You for notifying us.
Okay. Okay, that is breaking news. Huo ni Ati Bade Dongo. So Cooperative Bank is going to be investigating and they will release a press release because as a diaspora banker with Cooperative Bank, I must make sure Cooperative Bank inajua. So Cooperative Bank is going to give a statement on Mildred Atieno Wiso about her saying that she's working for them. It's very important that we continue highlighting these issues. Yeah. Ngoja kwanza AC, ngoja. Ngoja AC. AC, wacha nikuweke block ya mkundu ingie ndani kwa mkundu yako kabisa. I bank with Cooperative Bank bwana. Nilisikia huyu mwizi akisema ati anafanya crisis management, nikaogopea pesa zangu bwana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Thank you. That's okay. Thank you for your time. Have a good day, and thank you for notifying us.
Okay. Okay, that is breaking news. Huo ni Ati Bade Dongo. So Cooperative Bank is going to be investigating and they will release a press release because as a diaspora banker with Cooperative Bank, I must make sure Cooperative Bank inajua. So Cooperative Bank is going to give a statement on Mildred Atieno Wiso about her saying that she's working for them. It's very important that we continue highlighting these issues. Yeah. Ngoja kwanza AC, ngoja. Ngoja AC. AC, wacha nikuweke block ya mkundu ingie ndani kwa mkundu yako kabisa. I bank with Cooperative Bank bwana. Nilisikia huyu mwizi akisema ati anafanya crisis management, nikaogopea pesa zangu bwana. Yes, na nimeambia mpaka watu wa diaspora wakae rada. Eti I have a check from Cooperative Bank. I'm like, what the fuck? This woman is back again talking about Cooperative Bank. Na ali extort 2 million. Guys, you better check out your account balances with nani. Pali popote ati yuko, especially akitaja bank, mnafaa kukimbia. This is a thug, an extortionist. Yes, and I'm waiting for nini Cooperative Bank itapatiana nini a statement on Ati Bade Dongo. A very clear one. So alikuwa anawaambia eti alipata check. Check gani? Ulipata check gani kutoka Cooperative Bank? Hii ni Cooperative Bank inasema hawajawahi kukuhire kama consultant. Hawajawahi kukuhire kama consultant for anything anywhere. But you are here on TikTok ukisema ati Cooperative Bank imekuhire kama crisis management. Eh? You, an extortionist, confirmed one. Mwenye mlifanya na Fred Gumo mka nini mess up Cooperative Bank's nini reputation. Ndio hiyo sasa, kuja sasa utuambie pali Cooperative Bank ilikuandikisha kazi wewe. Ati I've been hired as a consultant. Ati there is no corporation in Kenya that can give you work. You and I know that because of your history. Hata sahii ndio maana hujawahi kuwa hata na namba ya M-Pesa, ulikuwa blacklisted kwa sababu ya fraud na extortion. Nikasema hii kitu imerudi tena, na nilikwambia mi niko na wewe, nitakuwa na kuandama the right way. Mi sitakuwa nakuja na uongo. No, I don't know. Yani nini? Niko na money ati za kusave kwa kuma yako, ati ndio hiyo umekuja na account ya anonymous. Pesa iko kwa kuma yako, ndio hiyo nimekupeleka pale inafaa kuwa.
Wacha kuniface na masudo ati kuja na akaunti yako. Come and face me with your account. Don't come with pseudos. You are so scared of me bwana. Ati tukae na wewe kwa platform when we want to talk about facts about you, utahara bwana. Unasikia? Hauwezi kuniface bwana. When it comes to the facts about you, you can't face me. Wezi. Ati tupewe hata nafasi eti umekaa hivi na nimekaa hivi and I talk facts about you, you can't say anything. Wezi. Unasikia? Huwezi sema chochote. You can't and you never will. And I've said every day nitakuwa na kuexpose one by one, one by one the things that you're doing on this platform. So you better check yourself. Watch your mouth though. Niko na wewe. Na hautaguza any corporation here in Kenya or outside claiming that you work with them. Woi, woi, wacha ni block hii umbwa. Ati mnakuja kuniuliza why I fight. Lakini hamwendi kuuliza ati why she mentions my name. Kuma mamako wewe Catherine. Mnaendanga kwa platform yake akiongea. Sasa ile anaongeanga juu yangu, why don't you ask her why she's always fighting Diana Rose? Nikimrespondia mnakuja kusema why I always fight. Si ati ndiye amekuja hapa kusema anafanya crisis management for Cooperative Bank. And when I give you the response from Cooperative Bank mnasema mi na fight. Mi ndio nilimwambia aseme anafanya Cooperative Bank. Is it me? Ni mimi? Mi ndio niliambia ati akuje kwa platform aseme eti anafanya crisis management for Cooperative Bank. My friend, I bank with Cooperative Bank and KCB and Stanchart in Kenya. Sawa? Anybody that comes here masquerading, niko macho. Unasikia? So atapata majibu from Cooperative Bank. You can't wake up and say that you're working with Cooperative Bank as a crisis manager and you are a fraud, a big con mwenye aliextort Cooperative Bank na members wa Cooperative Bank. Hapo hivyo hizo miaka akiwa kwa Buyer Beware. Tena akaamka sasa eti tena ati sasa ako hapo anafanya tena the same thing. That's not gonna happen. So mkae rada mkijua jioni nawaletea sasa the result ya kesi ya Captain Samir na Mintotos, mjue kwa nini waliingia mitini. Hiyo ndio ilikuwa breaking news yangu. Sasa muende mkalie, mwanze mkamtetee, mkaanza kulia mkisema vile ehe, ninafuatana na watu. Mimi nilisema ukinifuata mimi pia nakufuata, period. And I've responded to Ati. Nimerespond to Mildred Atieno the con akamadara. Sawa, huyo ndo nimerespond to. Yes, that's the person I've responded to. So akuje atuoneshe pali Cooperative Bank ilimwandika. Because Cooperative Bank ndio imesema haijamhire in any way and it does not hire consultants. Fungue anze kusema, me I don't care. It's not, I don't have to explain myself to anybody. You will explain yourself to Cooperative Bank. And mimi kama Diana Rose mwenye nina bank na Cooperative Bank, I called with because I bank with them. Yes. That is why I have a right to call. Na wataleta majibu. Ni hivyo.
Watu wanaishi, people are crazy here. You are living your delusion. Yani mtu ana create a lie in his head alafu ana make it into reality na bado ana survive. Uniambie mtu kama huyo unakubishana naye.
Mpaka ati alikuwa ametumia Meru Pretty check. Anaambia Meru Pretty, I've sent it to you. Can you just check the check? The check I just
Kwanza umetaja Meru Pretty nikakumbuka kitu. These people ni waongo kupindukia. Unakumbuka DJ kwa nini tulimdrop? Unajua sasa amesema kitu kingine tofauti. Yaani mpaka nimesema yenyewe watu ni wajinga tu yani watu wazimu wanajiona ni kama wako na akili.
Amesema nini?
Ati DJ alianza kuchezesha ile ngoma fulani ile Boss Chedha alitoanga, ati ndo kasema dropiwe surely.
Ala, ala.
I swear hivyo ndo amesema.
Uliza TD, ndio TD akasema akuwa na abiwa akisema kwani nini ilifanyika kwa birthday juu hawakujua walikuja late. Hivyo ndo amesema juu nilikuwa tu mbali na simu so sikuwa na comment. Ndio nikasema sio nitaka kuongea niko na siko karibu na simu. Hivyo ndio amesema, nikasema yenyewe kweli. Alafu anaanza kuimba imba hapo akielezea anaimba imba anakaa kama mtoto wa nursery mwenye anajifundisha kuongea.
Ati alikuwa dropped kwa sababu alichezesha wimbo ya Chupi Kitenge.
Eh.
Eh, jamani.
Mimi nayo imenichekesha. Imagine. Like seriously?
Nani alikuwa na sasa anasema hivyo?
Meru Pretty ndo amesema hivyo. Kwani?
Nawambianga Meru Pretty ni kichwa pomblo amsikiangi. Every time I tell you guys hii kitu amuelewangi, I always tell you amsikii. That is, yeah, an empty head. And that's why I hang around that he was also another empty head. Pathological liars. None. Wote. Shi. Aya. Yes, they create their own stories in their head and then they want to make their stories the truth. That is how they behave. Hivyo tu. Unashangaa. Si just like huyu Mintotos na Mtaratara wali create a story wakakuja hapa kwa TikTok wakiambia watu eti hao ndio wamepeleka kesi ya Samir kotini and ati wameshtaki Samir kwa sababu ya kuexpose Nancy. Hii hata ikukuwa anything to do with it. Kumbe Samir alikuwa amepelekwa kotini kwa sababu alikuwa amepost picha ya nani ya mtoto wake mwenye alikuwa amezaa na ex wake, na ex wake alishamwambia story yake na mtoto wake na watoto wake awache kupost na kuongelelea, lakini hao wanakuja hapa wanasema eti walikuwa wamempeleka kotini akashikishwa kwa sababu ya kuexpose nini nudes za Nancy. If the court records are very clear. Can you imagine this woman coming to lie here? Na vile walikuja hapa na hiyo uongo, nikasema guys, hakuna vile mtu mwenye ako Kenya anaweza akashtakiwa US. You know, hakuna vile mtu ako Kenya kama Nancy anaweza kuja kushtaki Samir hapa US na ako Kenya. Never. Kama Nancy angekuwa hapa US, ingekuwa easy for her to shtaki Samir. Unasikia? Imagine. Na kumbe hata unaona Nas, hata Sakina alikuja kusema ati alienda sijui kwa mganga akapata picha yangu sijui kwa mganga. Ati alafu jana unamwona ana change, anasema eti alikuwa tu ana joke. Hakukuwa na picha yangu kwa mganga ama picha yangu. Like sick people. These women are sick. Wako sick in their heads. Like they just want to talk because they can talk and they think it is funny. They're mad. Hao watu hawako aya. Unakumbuka wakikaa kwa platform wakiinsist ati wanangoja sijui Buda Boss akuja awaambie pali Diana alienda sijui ati kulala na yeye kwa Motel 6. Huyu vile alikuja akawaambia that never happened. Uliona vile Meru Pretty karibu aanguke kutoka kwa guest because she didn't believe that the lie was not a lie. Ako pale chini ana comment, anajaribu kuinsist ati there are some motels in the airport. Which airport has motels ndani ya airport? I'm like, what's wrong with these women? Like they want their narratives za uongo ndio zikuwe the truth of the matter. They are sick in their heads. Wako na kitu inawauma kichwa hivi. Oh, by the way, kuna kamutu hapa US. Kuna chai by the way, this time chai inatoka New York USA. Kuna chai ya New York USA inakuja hapa. Before nisahau, uzuri wa Amerika kila hiyo ndo uzuri wa Amerika. Amerika kila kitu mpaka uso za watu ziko hawa. Mi nilisemanga hii platform watu watembee polepole jamani. Unaanza kuwa na chuki na Diana Rose na hata sijakukosea. Ati unafanya uko hapo mnajigaragaza. Oh, by the way, nani? Shinyayoma, si ukuje uambie watu ukuje uambie watu pali kesi ya brother yako imefika. Umeshakuja kuambia, ambia hao watu wenye mnatembea nao wakupatie na nini, wakuchangie because brother yako amekuwa, yani amekuwa charged. Brother yako amekuwa charged na murder, yani capital murder, yani ile, yani ish.
Aliua baba, mama, uncle na watoto. Alafu yani imagine mpaka akachukua na hizo vitu zenye alitumia mapanga, yani mapanga, mtu brother yake, blood brother anaua mtu na panga, kuingia kwa nyumba ya mtu, kuenda kuua watu ati because walikuwa na suspect walikuwa wame withdraw pesa zingine kwa bank wakaenda nazo kwa nyumba. Can you imagine? Eh? Then you end up killing a whole family. Alafu unakuja hapa una masquerade, badala utafute pesa ili au huyu ndugu yako upate pesa ya kutoa ndugu yako ndani ya jela, na hutawahi kumtoa by the way, ujue hivyo. Hata utembee aje, hutawahi kumtoa. Ni muuaji, alikatakata mpaka watoto wadogo na panga, hati kwa sababu alikuwa amekosa pesa yenye walikuwa wametoa kwa bank. Anyway, habari zenu guys, mnitafutie chai ni gani iko hapo hivyo form nipe nisikie what else is new on this street.
Unajua sahi saa Diana venye already usha nini? Already umemwaga hiyo chai kidogo utaanaliziwa. Tena leo tena umepatia watu brenyo. Wamesema utupe chai ya New York.
Tumwende mkachukue chai kwa kupendwa raha, hajachoka na tour. TikTok tour yake ijaisha. Ama bado iko. And let me just say this very clearly. Ati hafai kuanalyze birthday ya Grace hata kidogo. Hafai kuanalyze matako za Zubeida. Juu yeye haezi kuzungusha matako hivyo vile Zubeida anazungusha. Hafai kuanalyze Grace at all. She should not talk about association because associations za Ati ni associations za wanawake ambao she's taking advantage of. Women with low self-esteem. Unasikia? Sisi, we do not show our love with gifts. We show our love by standing there, being there. Unasikia? Umeelewana? Napolina mimi hata nikitoa air balloon shida iko wapi? Hiyo ndo nilikuwa nayo na nilitoa kwa upendo na kwa roho yangu. I know that most of you are so big on expecting people to do what they want to do because you expect people to do what you want them to do. No, me, I do my thing, I do my way, and I don't have to come here and tell you, oh, nimetumia Grace hii, nimefanyia. No, my friend, unasikia? Showing up, being there, that is what was important. Tumeelewana? Nyinyi mnapenda, mnataka watu waende wakajiue, watafute malions ili wawafurahishe. No, me, I don't do that shit. Umesikia? I am who I am and you don't get to define who I am. Umeelewana? Ati una analyze ati nilituma balloon. Are you mad? Ish. Ati anasema ati watu wangeenda wa mobilize wafanye nini? No, we did not do that mobilization because that was not our intention. We were not fishing for gifts. That's not what we do. Sisi tulitaka kukaa kwa platform ya Grace, wenye walikuwa wanataka kumsupport watakuja peke yao. Si lazima utembee kwa platform ukihonga watu malion na magifts ndio wakuje kwa Grace. No. Those who love Grace and wanted to be with Grace showed up for Grace and they were there. And that's what matters. Umesikia? Grace si eti ako na njaa ya pesa. She lives a very good life here in the US. Wewe uko na njaa ya pesa, ndio maana lazima ungetembea kwa ma platforms. That is why you had to go looking for people. That is why ulikuwa unatembea mpaka kwa wa Chinese na kwa Uganda we ati. Because ulikuwa unahitaji hiyo pesa. But Grace did not need it. She just wanted to celebrate her birthday. And there is no competition. Umesikia? Wewe ilibidi ukae kwa live almost 3 hours ukilia, ukaomba, ukapiga magoti, ukakunywa, sauti ikapotea, ukingojea gifts. Hadi marafiki zako walikuwa na kuhurumia, ukipiga nduru, ukilia, ukiomba, ukipiga magoti, ndio wakaenda kukutumia malions zingine. We don't have to beg like that. A true friend will gift you without you having to beg for 3 hours. That is what it is. Huh?
Wacha nikublock wewe. Ninajua umetoka wapi. Kwa heri. You don't need to. You don't need to beg friends to come. Ulikuwa umekaa kwa live almost 3 hours, uko hapo. Uombe, uite God mara 1 million ndio lions zikuje. No. People who love you will bring the lions without you screaming, yelling, roaming, crying. You don't need. Hata kuna at some moment you had to come and lie that you have cancer. Ndio watu wa Google wakusupport. Ulitaka Grace akuja aseme ako na cancer kama wewe. Wewe hufai kuanalyze birthday ya mtu yoyote wewe. You don't even deserve, you don't have that nini. You shouldn't at all. You are an extortionist, a thief, a manipulator par excellence. Ati unakuja kuchamba Grace ati amekuja kudance kwa birthday ya nani? Ya Grace Amos. Seriously? Ulikuwa unataka afanye nini? Akuoshee hiyo kuma yako ya upele kwa live ndio kuwe satisfied. Gracie came to enjoy herself and she really did enjoy herself and she was very funny. We enjoyed everything she was doing. Ndio maana tulikuwa tunacheka. She added fun to the whole birthday thing. Just the same way Jill Scott alikuja aka add fun. It was just fun. People who care for someone sitting together. Lakini wewe ulikuwa unataka afanye nini? Asikuje? Ati respect yourselves, respect yourself. Wewe vile ulikuwa una disrespect Lioness akiwa amekugift. Wewe birthday ya Lioness, si Lioness alilia the whole time because she felt you guys did not show up for her. Why didn't you analyze that one? Conqueror. Ulikula lions za Conqueror. Unasikia? Si ulizikula zote? Ulimrudishia mkono? Si Conqueror alibaki hapo hivyo anakaa kama sijui nini nini kuku yenye imepigwa na mvua. Why didn't you analyze that? Did you not stay away? You like talking about people's stuff, but yours, you don't look at yourself and look at the things that you've also done on this platform. Hupendi kujiangalia, unaangalia za watu wengine. Ha? Ati unasema ati birthday ilikuwa mbaya sijui we my friend, leave Grace Amos alone. Grace Amos was not fetching and looking and desperate for gifts. Ati unaambia JB eti angeongea na Zambala, Zambala akuja gift Grace Amos. Gosh, Zambala anaongeleshwa kwa nini? The choice to gift is personal. You don't need to coerce anyone to gift you bwana. Hizo ni ujinga nyinyi mnafanyanga huko kwa hiyo timu yenu, mnaingiana kwa inbox, mnaambia mtu wewe kuja uni gift. Vile ulikuwa unaingia kwa inbox yangu saa yote ukiwa kwa platform. Ati niko kwa nani kama ni gift? Niko kwa nani kama ni gift? That's not how it's supposed to be done. No. A person that gifts you should do it because they want to. They should do it because they love to do it, because they want to, because it's something they have decided to do, not because you are convincing them to gift you. Hizo gifts zenu zenye mnapatiana kwa sababu ya convincing each other, they're so desperate. Receiving gifts from a person because they want to give it to you, because they feel that you need to be appreciated and they respect and love you, is the best gift you can ever receive. Sio gifts zenye mnapanga kwa inbox, nope. Zenye mnapatiana merry go round, nope. Juzi hapo si ulikuwa nani, Magda alirusha malions, alafu mwisho wake ikawa aje? Bwanake alikuja kusema nini? You can clearly see she's so unhappy, she's sad. A person that's whose home is breaking. Ako hapa kwa TikTok kuwafurahisha. Can you imagine? Ati anarusha malions. Ile hali behind the curtain, this woman is in darkness with her family. But you are still taking lions from a person like that. You are still taking lions from Conqueror mwenye ako na mwanaume ni mgonjwa. Conqueror anafanya kazi 24 hours. Anatoka kazini alafu anaingia kwa Uber apate pesa atumie ati lion. Hiyo ni nini? Sitaki kureceive gift kama hizo mimi za laana. Never. I would not want that. Ati because nataka kufurahisha watu wa TikTok ati nilipata 1.2 million coins. No way. Mara Rocha kisha kugift kesho anakufungulia live mnatusiana. Hiyo ndio urafiki mnataka? That is what you call gifting. Ukiwewe ukiwa na match, match yako ikiisha lazima ikuwe na drama. Watu wanalilia lions zao.
Kanyambu alikugift. Ilifika mahali Kanyambu aliingia mpaka kwa depression juu alikupatia lions zake akakuwa MVP. Ukarudi ukamtusi ukasema we sio mama yake. Lakini ile wakati ulikuwa unataka ma lions zake ulikuwa pale saa yote tu. Eh? Umemweka kando yako kwa guest every day. Ako kando yako. Lakini alipokugift na after gifting you ukakuja kumtusi, then Kanyambu decided to go and tell her bank that it was fraud, and her bank investigated and found out it wasn't. Karibu apelekwe mpaka kotini. It was such a bad thing. Hata alikuwa ameingia into depression because she tried to lie about the bank, about nini, money that she herself had removed from the bank to buy you gifts na kutuma. Ati alikuwa anasema eti ni fraud, ati mtu ametumia kadi yake fraudulently, mpaka bank ikaamua kuinvestigate and it went bad on her because of you. Ati wewe unasema nini? So you want people to do those things like that, wajiingize kwa mashida kwa sababu yako, ati kwa sababu wanataka kurusha malion sita wakufurahishe? No, we don't do that. That is not friendship for us. Eh? Ulifanya hapa Lioness akalia 9 straight hours, ali break record akilia juu ya gifts. Lioness aliniambia ye mwenyewe lazima afanye kazi sijui almost 4 months ndio sijui make 3000. Ndio maana huwa anapotea. Sasa amepotea, anaenda kukutengenezea kufanyia kazi. Ati unaniambia mi nilireceive lion from Windrose. Mimi niliblock Windrose immediately. She sent that lion and I warned her. I told her, don't ever send me a gift again because you are not in the right state and form of your mind. I do not want to be gifted by a drunk person. Mwanamke ambaye ni mlevi akikugift ni mtu mwenye anatoa pesa zake kwa bank kama akili yake haiko sawa, so they cannot make the decision about the money. So when they are gifting you, you are actually taking advantage of them because they are drunk. Mlevi, mi sitakangi gifts za walevi because najua hawajui kitu yenye anafanya. Asubuhi akiamka, mlevi anapiga nduru because anaangalia balance yake, is like, when did I do this? I don't do that. I never take advantage of people who are drunk because I don't want them to cry with my name in the morning. Wewe ulikula malion za lioness. Maskini wa watu walilia hapa 9 hours. Lakini sasa unajigamba vile wewe ulipata 1.2 million coins. For what? You are talking about association and friendships. If you had the right association and friendships, haungekaa kwa live for 3 hours ukingoja upate 1.2 million. You would have just been there for less than 10 15 minutes vile ulikuwa na lions zingurume. Watu wenye wako na the right associations, the lions zinanguruma. Wewe ukumbuki magames zenye zimechezwa hapa, people show up for you. You don't have to extend the time ya match ya game. Ulikuwa na box match yenye ili last for 10 hours ndio ukafika 1.2 million coins, na ilikuwa ni 1.2 million yenye mnatengeneza behind the scene. Nitumie haki, nitumie, niko baya, haki nitumie, nifikishe haki, niingize kwa ranking. Guys, I need to reach the ranking. I need to reach the ranking, please. Hey. Hey. You did not see Grace Amos do that. Why didn't she do that? Because she loves herself, respects herself. She believes that the people who will come through for her will do it because they love her. And she appreciated everything. Hand hat, nini, balloon, lion. She appreciated everything. Wewe hauna audacity hata kidogo. You don't have the right to talk about anybody's match ama birthday here. Never. Ati unasema watu wanafaa ati Diana anasemanga kuna marafiki wako na pesa. Yes, niko na marafiki wanaweza kunisupport any day I want. But they don't want to come and gift lions here. They don't do that. My friends are not people who come to show off in terms of lions. No way. They show up when people are in need. When they feel this is a cause that they need to put in their money. Umesikia? Eh. Wewe unajigambanga hapa ati sijui nini nini. Ati mimi I just don't play games. Nikifungua platform mimi niamue kucheza game hapa, hii TikTok itanyamaza. Nikipanga match hapa na haitachukua hata 10 minutes. I can organize a match in the morning. Nifungue sahii niseme guys, niko na match leo usiku na mtashangaa.
Endeleeni ati mnapiga kelele hapo. Nafikiria mimi naweza kukaa kwa live more than 10 hours nikingoja lion? Never. Hii. Naweza kutangaza tu asubuhi saa 2 niseme niko na match na niko na match usiku. Within 2 hours nimeiweka hapo nje. My friend, unaweza kushtuka ukae chini, ujikune hiyo mkuma yako upele mpaka ushangae. You only have women who have insecurities around you, who are willing to do anything to please you because they're insecure. That's not what we believe in. So leave Grace Amos alone. She enjoyed her birthday the much that she could, and that is all that matters. She appreciated the people that showed up for her. That is all that matters. Wewe expectations zako ingiza kwa mkundu yako. It was not your birthday. Deal with your shit, not Grace Amos. Takataka hii. Ehe, hebu mniambie kitu kingine tena inaendelea hapo kwa hiyo street.
Nakwambia leo Diana akifungua live hivi leo ataanza kucharaza tena leo. Leo utakuwa bilionea wake.
Acharaze nani? Hiyo takataka icharaze nani?
Yeah.
Nilisema ati akifungua live kunitaja nitakuwa na kanyaga umbwa properly. I don't have time. Akifungua tu live anytime kutalk about me na kanyaga umbwa with facts. Mimi si deal na ujinga. Si deal na ujinga. I don't deal with stupidity. Maybe I will tell you the truth of the matter. Na nilisema huyu akifungua live kuniongelelea any day na kanyaga shingo. Any day.
Ushaanza kuanaliziwa already.
Tindi, si kila mtu ana making anaweka birthday yake for coins. Some make it for fun, to have fun with their friends, wa enjoy. But nimesikia huyo mwanamke akisema, huyo Mandara akisema eti even the richest TikToker in America every day plays games. Nikashindwa ati hakuna mtu mwenye hakuwa anataka coins. Grace aliweka macho aliweka birthday yake TikTok akasema anataka coins, hata kama alishai kutumia Lion alisema anataka akuje arudishiwe. Yani some people they are, yani mtu anafaa tu kukaa hafikirie. Ule demu ako so humble, hakuweka birthday yake aseme eti lazima ukuje unigift. In fact she was so, it was just a fun to her, to have fun, to enjoy. Unaona, haikuwa ati mpaka kama yani ati anataka amaanishe yeye ni sisi ama vile yeye hufanya ndio pia sisi tunafaa kufanya. She has to know that we are not her na hakuna siku tutakuwa kama yeye. Kama yeye ni wa kutegea hizi coins na ana depend on these coins, anafaa kuelewa that some of us we are here for just fun. Sikikuja zikuje na sikikuja to gift back and that's all. We tuna sort issues zetu without hizi coins za TikTok. But what I've realized that kama wao maybe hii TikTok hizi coins ndo kitega uchumi yao, ndo mtu anasema acha niingie mboka leo nipate ya mboga, na nisipopata sitapata mboga. Oh, nani amwambie? Wengi tunaweka hizo, mtu anaweka hiyo birthday party yake na it's just to enjoy. Hata hataki kujua nani atakuja ama nani atakuja, nani atamgift, nani atamgift. I'm just here for fun, just that. Lakini si eti hakuna mtu apendi pesa, sisi zote tunapenda pesa. Eti amlikataa kumgift, alisema anataka kumgiftiwa, na hata kama hakusema, she was just there for fun. We enjoyed her and she is happy, she appreciated everyone. Alafu ndi, by the way, mnasema di alikuwa atume lion, atatoa lion wapi? Si mlisema ana kazi ye, tena anakaa chini ya mti. Mtu ana kazi atatoa lion wapi surely? And whatever she gifted, Grace appreciated. So you guys stop analyzing that girl. Stop, stop, stop. Hayuko hata ligi yenu, anaenjoy maisha yake na hakuambia mtu lazima ukuje unianalyze. Alafu mtu mwenyewe kama naye hana tako la kutingisha aache wivu. Anyway, yani Tindi, hao watu wa analyze Zubeda ako na matako kubwa, hao watu wa analyze Gift Girl ati ana matako. What do you want seriously? Kama nyinyi si maduansi, Ama kama nyinyi si ma haters, ama kama si nyinyi si mamandarasi, mnataka kubully mtu mumuue. Hapana, hiyo nayo hatutakubali. We will not agree that. Hatuta agree on that. You have to change na mjue sisi hatutaingia mikundu kwa mikundu yenu tukiji explain. We are not explaining anything. Na hakuna kitu saa hii hata kurespond. We are supposed to be so selective on whom to respond to. Utakaa hapo ukimboeka juu tumerealize the moment D amerespond ya some idiot wanapata coin, they take it as boka. Ah, mi namuabuse ndo anirespondie nipate coins. Wapi? Hakuna. Some of you will not be responded to. Utakuwa unamboeka hapo na hata akisikiza anaangalia tu hivi na anakuassume. So sisi hatuko kwa mikudu yenu ku respond ama ku explain anything. And there I mute.
Acha nikuklapia Makena. Hey, Zobu Zobu. Ankush. Ankush, hebu nipatie maoni juu ya hiyo.
Na kina na Magi ako hapa ama Magi amedrop? We Magi.
Magi yuko, kuna Humble.
Na nani, mbona sioni mtu hapa hivi? Hebu ni ama ni mimi ndio ni guess yangu.
Uone, kuna Yaniki, kuna Mamlari, kuna Abigail, Humble, Makena. Zubeida ndio asimuoni.
D uko big screen. Ah, ametoka.
Ameshrink tena.
Umerudi big screen. Tindi jana nilifeel vibaya sana kupata huyo demo analia. In fact, yeye alimake hiyo birthday for fun. But watu walitake opposite wakaanza kumbully with the birthday. Ye unajua alifeel emotional kwa kuwa alikuwa ye unajua alikuwa emotional.
Hey, alianza
Grace alikuwa emotional kwa kuwa si eti akungiftiwa, alikuwa for alimake birthday for fun. But sasa ye aku expect watu wataanza kumbully just for fun. Mi hata mimi nitengeneze kitu yangu si expect anything. Ni just niwe fun, ni make fun na ma friends wangu tu enjoy, tupige ngoma, alafu mwingine aanze kunitusi somewhere else. How will you not be emotional? Unanitusia nini? Sijakuomba. I've not told you to come and gift me. Mwanze kuanalyze dressing, mwanze kuanalyze mikundu yenu, kuma zenu hizo zenye amuinui mkaziosha at least zikaacha kunuka. Si kila mtu ako hapa kutegea coin. Wengi wetu tumeridhika. Na what I have to tell you guys is that Grace akikuwa kama ashaikuletea lion, akuwa ana expect ameweka birthday umletee hiyo lion. Like our big share. Eti angekuja kwa platform yangu sikiza sikiza, sijui mobilize nimmobilize at least nyinyi si mngempelekea manengani moja moja.
Wacha unaona nini? Unaona tena?
Aliwaambia jamani, anataka manengani moja moja. Alitembea akisema she had fun, she had fun. Stop bullying her, stop talking about her, stop analyzing her. Hayuko kwa mikudi yenu kurespond anything. Stop it, you idiot.
Understand very well, hata mimi nilikuwa nimeona Diana Rose aendangi kwa Beauty.
Wacha nikuambie kwanza, mtu kama nani, sikupenda statement yake. Anaitwa nani huyu Big Daddy? Big Daddy alisema
Alisema nini hiyo takataka?
Alisema eti hakuenda kwa platform yake.
ati
Hiyo nilisikia kwa masikio yangu na iliniuma sana, na iliniuma sana.
Ni nani huyo anasikia akitaja Diana Rose kwa background?
Hebu
Hebu weka hiyo kwanza nisikie.
hebu niweke msikie, wana analyze ile ya jana, ile story ya Beauty.
Mimi naweza ongea kitu alafu mtu ashikanishe naongelelea nani, aandike hapo kwa comment section.
Hebu weka.
Na so Kupendwa Raha akaongelelea Beauty hapo, alafu mpenzi wa Ochot ndio aliandika jina Beauty kwa comment section. Jina hata mimi nilikuwa najua Kupendwa Raha anaongelelea nani. So nasikia kukuwa mara ya kwanza, nasikia ilikuwa mara ya pili, juzi na jana tena the same same thing. Kupendwa Raha amefanya nini? Kupendwa Raha ameongelelea Beauty, lakini because ukienda mahali unaone watu wanakufanyanga ni kama haujakosea. Sasa jana Beauty alikuwa ameendea Kupendwa Raha kumkanya, kumwambia yeye hata akimwona kwa ati yeye ni free bird, anaenda kurokota chai so that aweze kuanalyze kwa platform yake, yajeenda pale because of blah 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 blah.
We semeni Beauty, kumbe instincts zake zikamwambia ni yeye pia alikuwa anaongelelewa jana. Alirokota Kupendwa Raha, sikieni mali nilidisagree na yeye ni watoto tu, but mimi kwa kucharazana walikuwa tu sawa, draw draw kwa watoto ndo tuna draw the line.
I just have like 2 minutes. I need to speak to Kupenda. Thank you so much. Kupenda Raha, listen, I want you to know that it's not my job to work in platforms and hear what people are saying to go and prove a point outside there.
Yes, listen.
Me, I love myself so fucking much. I don't like to get tired. I don't like to tire my chest so much. So take it off your mind that ati when I come here to Ati, me, I come here to collect content for my people because people speak about random things here.
Nikoni.
So don't think I'm here ati because nimekuja hapa kusikiza kile mnasema ati niende ku prove a point. Prove a point for you for fucking what? You don't pay me no shit. Nakaa vile nataka mimi mwenyewe. If I am tired of shit, I'm tired of shit. I have my own platform. Naweza fungua nifanye vitu zangu. So stop with that nonsense. You said it yesterday when I was here and I was just silent. Because I'm okay, let me just let it slide. But I think you're poking on me more and more and it's not sitting right with me, by the way. It's not.
Imagine unajishuku.
So hii story ya kuniambia ati oh, ati wache msiseme hivyo hapa ati na kutuprove a point. That's not my job kupenda raha.
Imagine unajishuku.
Mimi najipenda, najipenda sana.
Manake mimi nilisema Diana, not you, Beauty. I say Diana Rose, not you.
Ah, listen, don't do me that Swahili. Let me finish talking. You're talking about me.
No, I say Diana Rose, not you.
It is me you are talking about.
Wacha kujishuku.
You are not talking about the
Yeah, so nani, yes, kuna vile Kupendwa Raha alikuwa anaongea, but kuna mahali alisema ati wakitaja jina Diana Rose atarudi kwa Beauty, so ataprove watu yeye na Beauty wako kwa same page. We Beauty alipanda juu hunyu hunyu, hai senje, nakwambia akaenda akarokota akarokotwa Kupendwa Raha. Alafu the most stupid thing unaweza fanya kwa internet ni kupiniwa down na kuwekwa kwa kona uapologize. Wacheni tu Waislamu raundi, mtanisamehea.
Mimi nilitaka watengeneze maneno.
Wallahi billahi watulahi, heri mnipige shoka ya shingo. The moment you apologize kwa hii mtandao unaonekana ni kama wewe ni weakling. Mimi sitaki kujua vile mtasema, sitaki kujua. Yeah, si kuna mwingine hapa hivi siku ingine nimemkanyaga nikamuita mpaka tasa because alinicharazia watoto. So sahii alisikianga shindano imemuuma huyo Wild Kenya, ati juzi jana nikitembea nikirokota chai, ati nasikia ati anajifanya mimi I have never abused the children, but anaweza patia Mwakio recording watoto wangu wacharazwe. Ni kama watoto wangu niliwaza through na osmosis. Mimi I can never be sorry. Ukinikujia nikukujie kiuppercut, that is none of my business. Ukikujia watoto wangu na kukujia full blown, eh? Sasa nakwambia Beauty akawekwa kwa kona. The most stupid thing kwa hii internet ni kuonyesha na weakness yako kwa mtu wenye wanaitangwa bullies. Ukionyeshana weakness yako kwa bullies, hapo ndio atakukanyaga. Unaona mpaka vile Kupendwa Raha alimkanyaga akaanza kulay low, ati ha, I'm going to park my car. Ho, kanyaga kukanyaga, mnaenda nalo, mtapumzikia huko mbinguni. Kanyaga, enda nalo, na ile kitu yenye ulisema wewe, enda ukaombe Mungu wako mbele mbele, ambie yenyewe God, hapa yenyewe niliteleza, it was just a slip of a tongue, Mwenyezi Mungu nisamehe. So ati hiyo story umejipandisha, alafu you are begging to drop. Let me drop ati allow me, nani mimi nakanyaga kama trela nasonga nalo nalo nalo. Wewe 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 wewe. Jana Beauty alibant akaanza sasa, because Kupendwa Raha ameshaona yeye ni weakling, ameanza mpaka kumuuliza sijui stori za kina Rachel Otuoma, sijui stori za kina Sharon. Yani pale bado heshima haijadumu.
That is why Kupendwa Raha alikuwa na audacity pia ya kuuliza Beauty ati about Rachel. Unajua kaheshima kakidumu, kuna vile hata mtu ataogopa na wewe ama aje Breeze. Mimi hata sahii World Kenya ananitaja, lakini ananitaja akivivia vivia. Sahii anajua mimi nitamkanyaga na I'm not even sorry kumuita mpaka tasa. I'm not even sorry. Ukikuja watoto wangu na kukujia wewe mwenyewe na kuambia wewe mpaka kunguni hauna, can never be sorry and you can never guilt trip me. Unani guilt trip mimi. Ati unajua pau, unajua sijui nini wewe kama we nijikute siku yenye mtaona mtu akini guilt trip munipige shoka ya shingo hapa kwa hii mtandao. Sasa hivi vile nimesoma akili za watu, sasa hivi vile nimesoma akili za watu wakuonyesha wewe ni mnyonge after umekuja na kifua, umekuja na kifua kama bouncer, alafu unaambiwa wewe ni bouncer, umeenda umesukuma watu mpaka watu wameanza kukuogopa, alafu wewe kama bouncer unaanza kunywea, unakalishwa mpaka chini kwa pavement. Kaa chini, nimesema kaa chini. Na sasa ulikuwa umewaendea na kifua mpaka walikuwa wameanza kuogopa, alafu unaanza kunywea. Ha, can cheat can die. Mimi hii TikTok mimi siwezi. Kwanza nimeambia Badedongo akuje na part 2 of my recordings, akuja nicharaze part 2. Mimi bora mboka inaiva. Mimi bora mboka. Mimi ni watu wangapi wanasema tio Paulina, oh sijui anabulingi watu, hiyo ndio pesa nalisha watoto wake. Kwa sababu pia mimi niko mboka. Jili hawa watoto wenyu wanakulanga mafi na makojo. Wenye mnakujanga kusema ati Paulina analishanga watoto wake na pesa ya TikTok. Ah, wenyu wanakulanga mafi na makojo. Maumbwa hizi matakataka ibilisi kumanyoko. Ah, watoto wenyu. Lakini guys nimeanza kucharaza. Ah, wacheni niache. Nini? Nini damu imeanza kupanda. Wacheni niendelee na recording. Damu imeanza kupanda, wacha niache. Toya ye.
Rose, shut the fuck up. Hebu sikia wewe kupenda.
Nani ameuliza?
Ah, nimechorea, nimefika.
You're not a fucking child.
Hapa.
Hebu listen to me carefully.
Nikasema yes, wacha kutajataja Beauty kwa sababu Diana anatarudi huko, not you.
Hold on a minute. Hold your horses. Each and every time I'm on this platform, I come here to do my recordings.
Nani anakujaga kwako? Who is coming to your place? Is Diana coming to your place, not you going to their place.
You open your big ass mouth and you're like, oh, you know, don't talk about her here. If you talk about her here, she will go and start to prove a point.
Awe, pambana na hali yako, usiletee machungu yako na Diana kwangu.
Me, I don't want to prove a point.
Tafadhali.
Beauty. Hiyo sauti yote na aka apologize. Hiyo kifua yote alienda hapa ame apologize. Pulo selector. Pulo selector, pulo selector. Ah, hapo kwa Beauty lazima turudie. Yaani hii speed yote. Speed ya kupanda mlima. Tulikuwa tumepanda mlima, alafu anatuteremsha kutoka kwa mlima. Kama mimi mpaka hata safety belt yangu ilitokana. Nilikuwa nimepanda mlima na akina Beauty na Kupendwa Raha. Eh? Nasema yani huyu ni Beauty ameamua kujisimamia hivi eh. Katambe katambe kazidi kazidi. Yani mimi dereva ameenda nalo mpaka anamwambia chunga usituangushe. Sasa ile tuko karibu kumalizia mlima, tuende kwa mteremko sasa, achilie gia free. Nasikia tena tumeteremshwa kwa mlima. Sauti sasa imenywea. Yeah, I take back my words. I take back my words. Kila kitu kigafla binvu. Nasikia tu tena tena I take back my words. Eh? Mnajua vile nilikuwa nimejaa vumbi na vile nilikuwa nimepanda hiyo basi vizuri. Kwanza mimi nilipandia hiyo basi pale Githurai, nikasema nalo nalo hii basi lazima niende nalo. Niko hapa mazejo, nasema Beauty ameamua kujisimamia, tuende nalo. Mlima, mlima, tuko karibu, tumefika hivi kwa mlima. Guys, tuko hivi pale kwa edge ya mlima, yani sasa ndo tuko karibu kuteremka. Tena nasikia tena sijui yes, I take back my words. I take back my words. Nasikia tena safety belt sikuwa nimeweka vizuri. Nasikia gari inarudi reverse. Grrr, grrr.
Mwishowe sijui hata nilitupua wapi. Taking back your words like who? Ha, can never be me. Hebu ngoja kwanza tuanze hapo kwa Beauty.
Nakwambia guys, leo Pawa atakula nini?
Aliniangusha mbaya.
Mbuzi full guys.
Ehe.
Diana Fucking child.
Hebu ngoja.
Listen to me.
Nikasema yes,
Hold on. Listen, fucking child.
ni kama
Sikia.
Listen to me carefully.
nikasema yes, wacha kutajataja Beauty kwa sababu Diana anatarudi huko, not you.
Hold on a minute. Hold your horses. Each and every time I am on this platform, I come here to do my recording.
Nani anakujaga kwako? Who is coming to your place? Is Diana coming to your place, not you go to their place.
You open your big dirty mouth and you're like, oh, don't talk about her here. If you talk about her here, she will go and start to prove a point.
Awe pambana na hali yako, usiletee machungu yako na Diana kwangu.
Me, I don't want to prove a point to such kind of poor people like you, motherfucker.
Tafadhali nenda mkasoti issue zenu huko. Mshachoka kupakatana, mmechoka kupakatana,
Wewe. Find a fucking life.
Mazijo mpaka akatumia jina Mother F. Akatumia jina Mother F, nikajua dereva tuko na yeye. Nikaambia kina hili babe, sasa hapa itabidi tuende nalo. Mpaka akatumia mpaka jina Mother wewe. Nikasema dereva naona ni kama sasa sauti imeacha kunywea, tuko mahali pazuri. We, si nilishtuka. Ehe.
mmechoka kupakatana.
Shida yako ni nini? Mauganga, maustad, ma fucking shit.
Umechoka kupakata Diana, umechoka kupakata Diana ndo umekujia.
Wewe nikitumia hizo manonsense. Achana na mimi na unitume.
Nani amekutaja?
Stop this fucking shit.
Nani amekutaja? Who is nani amekutaja?
Nikikuja kwa haki kila saa. Usiongee kumuhusu kwa sababu tena kwa nini kwenda kuprove a point.
Mimi nimejibu nanio mpenzi Ochoto kwa comment section.
What the fuck is wrong with you? Wewe kama uko na.
Unasikia hapo alikuwa ameanza kulemea kupendwa raha. Mpaka kupendwa raha sauti ilikuwa imedidimia kidogo. Yaani sauti ya kupendwa raha kuna vile ilikuwa imeanza kudidimia, sasa ni sauti ya Beauty inasikika. Yani Beauty, mimi najiitanga German Shepherd ama Bulldog, kwa sababu mimi si chiwawa, nikienda nalo na kuanga nikienda nalo. Amonangi vile naguzanga maroho na charazo usiku mzima. Mimi najiitanga mimi ni German Shepherd ama Bulldog. Eh? Manze kupenda nani akakuja fiti, sauti ya kupendwa raha ikaanza kudidimia pale, mnajisikilia. Alafu msisahau nimekuja kuota jua TikTok, ama nimevaa viatu za winter, nimekuja kuota baridi. Ah, chezeni na donut moja moja hata nyinyi. Hey, watu wangu.
Naambia guys leo si leo paka Paua kule nini guys.
Ai, donut wangu.
Mbuzi leo.
Chukueni donut, msiwacheni kuniaibisha. Sasa hiyo.
Alafu ana apologize to the same people wenye 2 weeks before that walikuwa wanasema vile anafaa kufanya nini, wangewish angedetach. Unasikia? Yani hakupiga hii hesabu. I don't know, basi mimi nashangaa kwani yeye atembeangi hizi platforms? Hajui vile hao watu wanachukia the fact that she had people who are supporting her. Unaona? Like, platforms are built by support. Watu wanakusupport and people will support you for different reasons. Kuna mtu anakujanga hapa kwa TD maybe juu ya Magitacha. Unaona? Mwingine anakuja kwa TD juu ya Diana Rose. Then unaenda pale unashindwa kustick by what you felt, your own intuition. You even take back your words and bend. Man, jana hiyo bending the knee, it was too bad. Like, I watched it in horror and it was sad to watch. Sad. Guys, if you ever, ever want to take, yani wacha nikwambie. Yes, imagine Sound of Silence. Hiyo ndio kitu Beauty ajui. She didn't get the memo. She didn't get it. Hakuelewa that this whole shenanigans and charade that is happening on TikTok on her platform had one main purpose, was to make sure that divide and rule, divide and isolate.
Divide and rule. Divide and rule.
Walikuwa na isolate. These people have managed to isolate Beauty. Imagine. It's very sad. Na hiyo ndio kitu walikuwa wanataka. Na mnajua hii mchezo ndio walicheza na JB the other day. Tulikuwa na differences na JB. Wakaanza kupraise JB. Si huyu ameangukia the same trap.
Yeah.
JB alikuwa na nini? JB alikuwa anakuwa praised the whole day vile amefanya kitu mzuri. The next moment walituona kwa platform ya JB, si JB alirudi kutusiwa tena, akakuwa mjinga. Guys, hii platform lazima ukuwe na ujanja, lazima ufikirie. Salal, mimi huwa sikunywangi maji. Yes, JB alionea 18.
Hawa watu ni watu wenye if you don't study their behavior utaumia. Yeah.
They are beggars. Mimi nataka
Pau bado anaendelea kucharaza.
yoyote kuje aniambie kama nimewahi kuomba rent, school fees ya watoto wangu watatu, kama nimewahi kuambia nalala njaa, ama kama nimewahi kuambia sina hata shopping unifanyie shopping. That is the only difference na mimi, and that is why mimi nakuanga proud of myself. Watu huku hivi mnajifanya matajiri kama matajiri, na nyuma ya curtain mnaomba kuomba, but huku, oh, I cannot beg gift, oh, I cannot, I hate those people who are begging. My friend, mimi donut nazo nitaomba, donut nayo ninaomba, sitakosa kuomba. Heri niombe hapa mali Jerry Morgan utakuja kunicharaza, si utajua mi naombanga. Badala hapa hivi najifanya very cutesy, very demure, very intellectual. Hebu andikeni very zingine mingi mingi ndio nisijiebisha. At least nikiingia kule kwa bloggers wakina Melamina na Smart Girl na kina TikTok drama na kina sijui Ankush, nikuwe najua kizungu kidogo. Hebu andikeni hapo chini very what? Very very mindful. Yani huku mbele ya curtain, I hate people who are begging. Yani that begging makes sijui a person look sijui agadioe gwikũrũka gũthiĩ nako yeah? Lakini nyuma ya curtain munaomba, msifikirie hatujui, msifikirie hatujui. Hapa ndio mnajifanya very cutesy, very demure. Kaa kama Paulina, waniite nyamakuota, waniite njaa, waniite sijui oh na begging TikTok, waniite I believe. Eh? Mimi na I believe, hebu andikeni kizungu. I believe in myself. Yes. Msiombe mkuje muandikie watu maformal letters. Maformal letters zenye ziko na sijui paragrafu 20. Muandikie watu wenye wako na maformal letters. Ukose kuomba donut utagongewa donut na nani? Ukose kuomba handout utagongewa handout na nani? Nauliza tu swali. My friend, omba huku mbele ya curtain, acha kuomba huko nyuma ya curtain. Ala? Omba huku mbele ya curtain kama Paulina Pau, bala kwenda kusumbua watu huko nyuma ya curtain na mashida mikoba mzima. Mimi I am daring you, mtu yoyote since niingie hii TikTok, kuna wengine mpaka walijaribu kuniingiza cha kike, matajiri kama matajiri walijaribu mpaka kuingia kwa WhatsApp yangu kuniambia, "Pau, if you need anything just tell me, I'll be there for you." Oh, sijui nini. Waulize kama nimewahi, wenye waliniambia "I'll be there for you", kama nishawaingia hata kwa hiyo WhatsApp nikakwambia
Kwa choo tujazie mavi, mwingine akuje waanze kupigana na mwanaume kwa live, bas wafanye mchango, watengeneze, wachukue gari. Sawa? So gari is a luxury, an achievement, a necessity. It brings comfort. Mtu akiitumia, that is an upgrade and a moment of comfort which we should all appreciate. Sawa? And we should all work hard and strive for that moment of comfort. Endelea kuzoom, Mama Lari.
fanya most important eh? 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 Ati hataki ati Punya amesema alikupatia blackout 2020 eh? Wao watu wa kuleta information, hebu focusini. Sasa nasikia gari sio yake,
Nifuata hapa juu, maanake kuna nini?
Hebu kwanza nipunguze sauti niende nikakusikia.
Nakukera, nakukera.
Ona, sikusikii, ngoja nirudi kwenye
Yaani wewe kutuambia na mtu kwa comment section
ati anaenda kublack gari.
Ngoja nirudi, sitaki kupitwa. Nakaa
nenda ukatoa gift huko mpaka nasikia sijui
Ujinga mtupu.
naja, ngoja.
ulitoa viflawa huko mbele utoe simu na nikusubiri wewe ni mume wangu, nikusubiri ndio utie vidole ama utie nini?
Nisubiri, naja. Nisubiri, naja. Ngoja, naja, ngoja. Nataka kusikia kile unasema.
Mume wako ninakusubiri kitandani huko kampe mbele huko unaambia kusubiri waje.
So, hebu ngoja, hebu ningoje.
Wewe msako nini wewe?
Ah, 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 hebu nirudi kwanza.
Mume wako ninakusubiri huko, nenda ukampatie vitu huko.
Nisubiri, nisubiri. Nisubiri kitandani, nisubiri.
Mimi nakusubiri, kwani umesikia nina nyege ya mshumaa?
Ah, Wait a minute, baby.
Na kusubiri umesikia mimi najagia mshumaa ama umesikia mimi ni swabu?
Oh my God.
Nenda mwenye nakusubiri ukampe kilembe huko, mwenye pia kusubiri unifanyie nini?
Naja, subiri nawe. Wataka kunicharaza na nikose kusikia, nataka nisikie kweli.
Kutie vidole. Nenda zako kalilia lokurudi,
Sikieni aibu.
Subiri.
kamlilia lokupaka mavi. Mimi
Subiri.
Sikieni aibu.
Subiri.
nikwambia nikome na unitue na uniache hapo hapo nilipo.
Subiri. Ngoja naja kwenu.
Waja kufanya nini?
Aibu.
Sikiza.
Aibu.
Kunisikiza ukamsikiza mwenye anakudinya, mimi unisikiza ungefanya nini?
Wazungumza ndo usikizwe.
Kupendwa Raha alikanyaga.
Sikiza ndo nikujibu.
Wewe katafute mabuyu ukune kama una kazi ya kufanya.
Watu wataka uzungumze peke yako, hakuna conversation ya mtu mmoja peke yake chizi.
Katafute mabuyu ukune kama una kazi ya kufanya mwehu wewe.
Ah, mambo madogo.
Kamlilie wewe alokupaka mavi kwanza, kaoge kaoge mara saba wewe kidogo usikike wewe.
Ai, mambo madogo yenyewe. Hebu kwanza hata hebu ngoja nawe, wacha kuendelea kuongea.
Una la kutuambia, una wewe la kutuambia.
Ngoja nawe.
Uliokuwa ukipeana platform ukijitia tele ati umeondoka, watu wametukanwa kwa platform yako, watu wamepewa majina kwa platform yako, wajifanya mtakatifu sasa hapa hivi.
Hebu ngoja naja, wacha niongeze sauti.
Wanuka mavi mwanzo,
Eh, naja, naja, naja.
Hebu ngoja
kaoge mara Diana uje
Bye.
kwanza kidogo.
utujibishe hapa.
Mamlari.
Hebu ongeza sauti.
Kaoge kwanza, wanuka mavi wewe, na utakase na uite waombaji waombee platform yako
Ongeza sauti juu. Hebu paza, paza, paza sauti.
Mamlari, Mamlari, hebu ngoja.
uje uongeleshe watu.
This is the thing that people don't want to talk about here. Unajua, I think at this moment, Beauty should have just respected herself and left that space. Unajua. Like seriously, why do you want to go back and forth with a person like Kupendwa Raha? How does that even help you? Like, how is it beneficial? This is a person that has no way, no understanding. Her IQ is low, reasoning capacity below the bar. What was she trying to prove? What point? Sasa unaona walifikisha mpaka ati anamwambia nasubiri, ati nisubiri, huyu anamwambia ati nikusubiri, kwani mimi ni mume wako, sijui nakuja kufanya nini. Like you open doors to some things that are not even necessary. Like I don't understand how she put herself in this situation. It really should not have happened. Ange respectfully left that space. Aache huyu aongee because this one was pushing for a completely different narrative. Kupendwa Raha was fighting Diana Rose through Beauty. Now Beauty was not seeing that. She wasn't seeing it. Like she just kept on sitting there, allowing her to push that narrative about her platform. Ati oh, amepakwa mavi, hiyo kupakwa mavi, sijui nini, ati platform yake watu wanatusiana. Guys, Kupendwa Raha huwa hatusi watu kwa platform yake. Huyu Kupendwa Raha hatusingi watu kwa platform yake. Na ni mara ngapi Kupendwa Raha amefukuzwa kwa platforms kwa sababu ya kukua mnafiki? Huh? How many times has this woman been taken away from spaces? Alikuwa kwa Nyako akatolewa kwa sababu ya hiyo back and forth na mdomo. Akaenda kwa spaces zingine, hata alikuanga the first time alikuanga hata kwa mpaka hata huko kwa Ati, hata Ati mwenyewe alimblock. Then she moved on. Akakuja kwa space huko, akaenda huko wakakosana na kina nani? Akina Angeline huko. And akina Achibri pia. Si alikosana pia na kina Achibri guys. Akakosana pia na Gracie. Huyu Kupendwa Raha akiongelelea watu kupakwa mavi, she really needs to look at herself. Alikosana na Nyako akatoka huko, hiyo pia ni Diana Rose alimpaka. Akatoka kwa Nyako akaenda tena kwa Angeline, hiyo pia ni Diana Rose alimpaka. Akatoka kwa Angeline akarudi kwa kina Achibri akatoka huko, hiyo pia ni Diana Rose alimpaka. Akiwa kwa Ati alitolewa mpaka moderator wakakosana na Ati, Diana Rose ndiye alimpaka. Akaenda huko pia kwa kina Edna akakosana na hao huko pia Diana Rose ndiye alimpaka mavi. Akatoka huko tena akakuja huku tena kwa kina nani? Gracie na Achibri. Ilikuwa tena ni Diana Rose amempaka mavi. Guys, this woman does not look at herself, and that's why I said Beauty went to war without the tools of war. Akaenda kwa Mwakio. Mwakio pia akakosana naye huko pia Diana Rose ndiye alimpaka mavi. Kama ni kupakwa mavi na kunuka mavi, Kupendwa Raha is the definition, the right definition of kunuka mavi na kupakwa mavi hapa. Yeye ndiye amehop from platform to platform, akitoka huko na machungu na chuki na anakuwa dismissed. Unaona? She's all over guys and very problematic. Unaona? So huyu alienda vita without the right tools for vita. By the way, nimekubali Beauty doesn't know. Ehe, kwa abundance je? Si alikuwa kwa abundance? Akatoka huko kwa abundance, ndio ile story zake za sijui land zikatokea. Huko pia si alitoka huko na mavi?
Kama tunafanya analysis, let us be truthful. Tusifanye analysis kwa sababu ya chuki. Unaona, mimi hapa ninafanya analysis. This is not Diana Rose, this is kwa TikTok drama as an analyst. So huyu Beauty aliingia kwa hii vita lakini hakukuwa na the tools of war. She didn't know the right responses to give to this woman. And that is why she ended up embarrassing herself and putting herself in a bad situation. Hati sasa mpaka huyu anamwambia hata kwa Ati alitimuliwa mpaka Ati, si mimi nilikuwa hiyo time nilikuwa marafiki na Ati, na Ati alikuwa mtaki mpaka Ati akaniambia nimtoe moderator, but sikumtoa. Nilikuja kumtoa moderator baadaye after kuona tabia zake, unaona. So the fact that all these things are happening, yes, very true, Sound of Silence. She doesn't, Beauty does not understand TikTok politics. She doesn't get it. Na tena kitu moja nimerealize na yeye, anaogopa chai za TikTok. Unasikia? She has this thing of wanting to look good. She wants to associate with good people. That doesn't work on TikTok. TikTok I operate hivyo. You have to be, TikTok is about, unaona, association. Hiyo ndio kitu anafaa kuangalia. Hapo ali lose the memo. Ukiamua vita, unafaa kujua mtu unaenda kupigana na yeye na umuelewe vizuri. Haya, hebu endelea kuzoom.
Kazi ulionayo hiyo ndio tofauti tuko nayo, utafuta content ya maana umefanya kuzuku. Umetajwa na mpenzi wa mtoto alikujia mimi.
Basi kesho asubuhi niko na wewe.
Mimi si Sharon Beauty, mimi si Sharon, mimi si Sharon tena, hiyo weka kwenye akili yako.
Kesho asubuhi damu. Kesho
Mimi si Sharon, uko na mkuwekea
nakutaka wewe kesho asubuhi.
Ati unatumika kama duster. Ati Saila Paulina anaanza kuongea una mute. Nikianza kucheza recording una unmute. Get a life. Hiyo ni maisha gani ya kufanywa kama mfungwa? Wanawake wazima, wanawake wazima wenye mnabeba mboro kama kitu ingine, ati mnaambiwa ati mute, unmute, oh sijui ende, usiende, oh sijui nini, mnashinda hapo mmebebwa wana kama kitu ingine.
Ni analysis. Hii ni analysis. Yes. Yes. Yes, yes, yes. Hakuna hapa ni analysis. Hata host ana mute aki unmute.
Amtumiangi akili ha?
Hata we pia kwani unajibeba? Si we pia una mute ukimute.
Amsikia, amtumiangi akili ha? Ati wanasikiza Pastor Uhuru, wasikilize na huko bloody fool.
kuwekea mtoto wako.
Send your request.
Mimi si Sharon, wewe takataka hii.
Haiwezi kwa Sharon, siwezi kwa Sharon. Of course, huwezi, haiwezekani, hauwezi, haiwezi.
Mimi si Sharon, we nitakuchafua, nitakuchafua wewe, maji ya bahari itakusafisha wewe.
Haya, kuchafua tu Rukia.
Usinijaribu, natafuta content ya maana itakayokusafisha platform yako wewe, si mambo ya kuzoom na sahii kwa vile umechoka na unitemea machungu yako, kalia kwa shoulder ya mtu nenda ukalia kama kalilie Diana huko hivyo kampakate huko, ukimwambia vile nimekutukana, ndiye akuletee viewers na viewers wa ujinga wakuja watu
Haya, tushazoea. Lakini nishakusikia sasa, asubuhi ni wewe uko nayo. Unataka uje ukae na mimi vile nimetoka.
Usi angeshuka tu,
watukanwe ndio upate hatmi. Watu wanatukanwa, watoto mababu wanatukanwa kwa platform yako ndio upate money gun.
Njoo nipe pipi.
Alafu unakuja ati mimi 10,000 una content gani we?
Njoo nipe pipi. Kupenda raha, njoo nipe pipi ninyonye. Njoo asubuhi nipe pipi. Na ngoja.
alishikwa na aibu.
We kalilia kwenye mapaja ambayo ulikuwa umezoea kulilia, usikuje kunililia mimi.
Njoo nipe pipi. Njoo nipe pipi ninyonye.
Aibu tena, umetahayari yani beauty hapo ulipo una aibu, hata unajua utasafisha uso wako vipi?
Njoo nipe pipi. Njoo nipe pipi.
Ndio maana sasa we yani ulikuwa watapatapa hata mara hujatajwa unajileta watapatapa kama
Kupenda raha nipe pipi.
Hii ndio inaitwa aibu.
mpa maji.
Rukia nipe pipi.
Kajisafishe, roho yako ina kutu huko.
Girlfriend wa Saidi nipe pipi wewe. Nijijue.
Wewe unasema gani kwa taarifa yako wewe unaona gani tumeanza ugapi,
Kesho uniletee
Aliimbiwa mpaka wimbo.
tunaenda kwa mke na una lolote utakalofanya, una utakalofanya nenda kwa mke baada ya girlfriend na kwa mke na una utakalolifanya we nenda ukabembeleze Diana huko waje kiti chako cha majini ukiweke hapo kwako kikukuletea viewers.
kesho niletee pipi. Niletee pipi. Haya basi, mke wa Saidi nipe pipi. Haya wewe. Niletee pipi kesho, nile pipi mimi.
Kachuka kaenda ukabembeleze kiti chako kije kikae kikuletee viewers.
Haya basi, mke wa Saidi, leta pipi kesho. Kesho asubuhi ukifungua live. Mimi niko kwa kupenda nani hapo na Zoom.
Umekosa watu wa kuzumba kama mimi ndio mwana ni zoom.
Ah, kwa nini
Kazi Sharon ukimsomea Diana sio mnyonge wako.
na sisi ni wako?
Katika watu wote TikTok na Sharon ndio mnyonge wako. Kazi Sharon
Guys, hebu niulizie.
Na wewe.
Hata kuzumiana ni
Kwani jana hii kitu ilifika mpaka kwa wimbo? Kwani Beauty alitumia
We Diana, Diana unajua mlikuwa mna mute watu wanaendelea kuongea.
eh.
Sasa mimi nilibaki nikisikiza tu. Ilifika mpaka kwa nyimbo. Mamlari
Kwani huyu alitungia Kupendwa Raha wimbo.
Imagine.
Kitu haijahappen leo. Hata jana ulifanya the same same thing na nikanyamaza.
Huna la kuniambia wewe kabisa. Wewe unataka mimi nikutulie kabisa.
Leo nikaona hapana, I just have to address this straight up.
Wewe una la kuniambia wewe. Kajisafishe kwanza, wanuka mavi, bado wanuka mavi, hujaoga.
So, wewe kesho asubuhi ni wewe ndio yangu.
Sasa kajisafishe kwanza.
Kwanza wewe utakuwa content yangu wiki.
Well, guys, that is a beauty stroke. Kupendwa Raha, Beauty amelemewa guys.
Hebu tuende sasa, sisi pia tuongee.
Hapo alikuwa amekuwa injured kama kitu ingine, lakini the best.
Akirudi kwa recording tunaendelea, hebu tuendelee. Oh, endelea kuzoom kidogo.
Utaukaanga huo mwogo wako, mimi wanaambia mfanyeje, nikusaidieje?
Neno, tena kuanalyze wewe basi sitachoka.
Nikusaidieje mimi?
Tena
Wanaambia mimi kufanyeje?
nikikusumu wewe basi hakuna kuchoka, hakuna kuchoka.
Fanya utakavyo. Fanya utakavyo. Situsha kujua una lolote, una moja wewe.
Haina no. Sasa wewe ndo wangu sasa, ushakuwa wangu sasa.
Wewe platform yako si ya kutukana watu, ndio umeigeuza imekuwa ni
Sina lolote.
kwa ajili ya watu, kutajwa wako kwako ndo raha yako.
Wewe ndo sasa wewe.
Akili
Network yao ni mbaya, ni kama
Hapo kwa wimbo, hapo kwa wimbo nimecheka.
network yao.
Aliongezewa mpaka wimbo.
Wasiongee kuhusu kuanalyze, wasiongee kuhusu kuanalyze juu pia sisi tuna analyze vyenye anasikiza na yeye pia tunamuanalyze vile vile magazeti vile vile sisi tunamzoom tukimwanalyze hivyo hivyo ndo magazeti pia wanatuzoom wakianalyze.
Yes. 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 That is it.
It is a circle.
It's a circle.
It is a circle.
And nobody can claim to be the owner of the circle.
Yeah.
You analyze, we analyze. You zoom, we zoom.
Magazeti wanajua tuna zoom huko na wao wanatuzoom hapa wakituanalyze, na sisi
Hii hivyo.
umemaliza,
tunamsikiza huko akisikiza
Hivyo ndo vile iko.
chukua kitambaa ujifute umeshamaliza.
tunamuanalyze hadi yeye.
Ama nenda ukanawe, kanawe ulale.
So it is a zooming and analyzing. Tuna zoom tukianalyze. That's how it's working and that's how it's gonna be. Kai, kwani where is my phone? Haya.
Uzuri wetu hatuanalyze na mauchungu tukitusiana.
Utoke. Nishamaliza, nishamaliza. Nilikuwa na wewe fanya nikuongeleshe matusi hapa.
Ongea.
Ushamaliza, kanawe ama uchukue tishu ujipanguze ulale. Unaambia mimi ushamaliza, kwani nilikuwa na kulala.
Shamaliza. Shamaliza basi.
Utafuta tishu ujifute, maana najua hata maji uyajui.
Shamaliza zote.
Tafuta tishu ujipanguze kama ushamaliza.
Shamaliza zote kupenda raha.
Sikieni aibu.
Katafute tishu ujifute, maana hata maji hujui kutumia.
Shamaliza zote. Nishamaliza zote.
Oh, hapa hao watu wawili walikuwa hapa walikuwa wamemaliza hawa na
Suluhu. Nishamaliza vyote.
Suluhu kamchukue Diana upakate huko, mwambie nimekutukana.
guys.
Munitukane muone.
Ai, ai, Kupendwa Raha, you got to find other ways of defending yourself.
Sasa suluhu ishakupa. Kesho utafute Diana muweke kama kiti hapo kwa platform yako.
Hapo hawezekani.
Haya, mwambie Kupendwa Raha nitukana, recording ndio hii hapa, alafu mnalipi la kunifanya? Nitalala kwangu, nitaamka kwangu, nitakula kwangu, sitakula kwa mlango wako ya Diana.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Sasa Kupendwa Raha, nani atakuanalyze? Let's just be honest. Wewe unasema ati watafute recording ukuwe analyzed. Why? Who analyzes you? Watu wenye huwa wanakuanalyze kwa hii platform I think ni watu wenye hawana kazi. Mimi I can't analyze you. Sorry. Mimi hii recording ilikuwa na ni interest because of the back and forth. Mlikuwa mnaenda mnaitaja Sharon, mnataja Otuoma, that's all. But you as an individual, as Kupendwa Raha, ati nitafute recording yako ni kuanalyze. I can't do that. Siwezi, I'm sorry. You don't fit the bill and you'll never will. I can't. So wacha kujiweka, don't put yourself in a place that you're not. Unajiweka kwa klasi yenye huko, my friend. Ati ni kuanalyze, ati niambie Beauty aweke recording ni kuanalyze. Kwa nini? Wewe mwenyewe uko na shida zako mingi that I don't need to analyze you. Gosh, analyzing you is actually adding a dent to your life. Siwezi. Hapa wao wamama walianza sasa kubehave ni kama wanadinyana, ati chukua tishu jipanguze. Like seriously, why did Nani have to put herself in this space? Hii ndo kitu sielewi guys. I'm very surprised because I'm like, okay, kwani I'm learning this person now. Like why did she have to put herself in a situation yenye kama wana behave ni kama walikuwa wanadinyana na Kupendwa Raha, ati chukua tishu ujipanguze. Huu mwingine pia namwambia he, nishachukua nimejipanguza. Ew. Ew. Ew, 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 ew. Zero marks for both of them. Zero marks for both of them. Again, I'm saying this. All of this Could not have happened if Beauty had the honor and the respect of just taking back the power. Hiyo platform angepanda aseme kenye anasema, and then huyu angeanza kumention vitu zingine, angemwambia I'm out. She would have taken away the power from them. But the fact that she put herself in that space, continued to go back and forth with Kupenda Raha, exposed her to a lot of vitriol, which was unnecessary. And she shouldn't have done that to herself. Endelea kuzoom, Mamlari. Ehe, na tunaambia Mamlari aendelee kuzoom. Ni kama
But I would never ever hold anything against her. So you know what? On these spaces, sometimes people conflict, but look at what brings you together more than what puts you guys apart. Unasikia? Wewe uko mtaani, Mtarara uko mtaani, you guys.
Eti she doesn't know if that was paranoia or from past experiences. Good, that's a big insult. Like, I don't know why Beauty put herself in this space. Mtu anakuambia kitu umeona vizuri and you've come because you've seen what you've seen. Anakuambia you're paranoid. That's what usually abusers tell their partners when they're abusing them, and they tell them what's going on with them. Alafu anamwambia, anamconvince eti hakuna kitu ina kufanyikia wewe ni uko tu na manini. Unaota. Ati past experiences. Yani anajaribu kumwambia amepitia vitu zingine mingi ndio zinafanya ni kama yeye ni delulu. Akili yake haifanyi kazi vizuri, anamgaslight, like anajaribu anammanipulate kumwambia ni kama there are some things amepitia ndio zinafanya akili yake hazifanyi kazi. Yani that was an insult and a painful one, but Beauty did not get it. Ai, ni kama anamwambia kona trauma. Yes, Sarah, like she has some post trauma that is clouding her mind, and because she bears the trauma, she walks with it and assumes and dreams of other people attacking her. That's such a, yani, what? Anyway, endelea kuzoom.
Kupenda raha. Kwani unaona niko weak aje? Like the fact that you're talking about these things when I'm here does not mean that ati nitakuwa coward nianze kukimbia around nikiprove a point. Ni kujiumiza, nitajichosha. Me, I love myself that much. You see, that's what spiked up the emotion. So when I came up here, I was like, kupenda raha, that's not my job. Kukuja kusikiza alafu kuzunguka. Of course, nimekasirika juu ya vile like the heat of the moment. But then again, let me tell you for sure, I've never like had an altercation with Kupenda Raha. And I think the last time with Kupenda Raha on the platform, I went up straight.
Uh-oh. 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 Let me tell you something, Beauty.
Was I mistook her for somebody
When you love yourself, unasema you love yourself so much.
We've never crossed
When you love yourself so much, you don't put yourself in situations like this one.
kwangu.
Ukijipenda unajiondoa kwa situations kama hizi. You don't love yourself. You put yourself in a volatile situation.
That ati niko hapa alafu I'm like, no, that feels demeaning because I'm not that weak.
You should have left.
You get it, Auntie? So that's actually the reason why I spiked na nikakasirika kabisa. Nevertheless, I have never had an altercation anywhere with Kupendora whatsoever. That's just it.
Yeah, that makes perfect sense. You know, you have the right to feel how you feel. I mean, the human being have your feelings and all that. But just remember, do not create unnecessary enemies. Like I don't know, like we rub off each other the wrong way in these spaces, right? But then we look at them, how huge is it for me to have like a proper outburst, to want to pick a fight and stuff like that? And I appreciate you say she called you, she mentioned your name yesterday, and today probably she didn't call your name, but you felt probably it was you. Fair enough. You know, we are human beings, we have feelings. But what I'm saying, please, by all means, create your own personal enemies, right? Hata mimi unanijua, ukisikia mahali anasema mtu anaita ati ati anafanyia ati lenga.
Na Lioness alilia nini 9 hours? Aka break record ya kulia kwa TikTok. Nani ali break record ya kulia kwa TikTok na kwa nini? Si ni Lioness? Guys, mnafaa kutafuta hizo recordings za Lioness akilia tuchezeshe huyu mama before I analyze birthday ya mtu yoyote. Lioness alilia 9 hours akitembea kwa platforms. Alilia na jina ya Ati. Eh? Ama huyu amesahau Lioness hata alikuja ati kujaribu kunigift lion mbili kwa sababu ya machungu alikuwa nazo na Ati. Ama you guys mnafikiria vile Lioness alikuja kunigift, alikuwa ananigift ati because ananipenda? No.
Alikuja kunigift akifikiria akinipatia hizo lions, mimi pia nitaenda kwa inbox yake nianze kumwambia thank you. Oh my God, thank you so much, Lioness. I so appreciate you for what you've done. No. In fact, I told her not to gift me ever again because I believe Lioness is one of Ati's victims. Mwenye anatumia, ana manipulate, alafu anabaki hapo ni kama ni mwenda wazimu. Lioness hu ingianga kwa akaunti yake anatumia Ati Lions, alafu akishakuwa sober ana realize ametumia pesa zote, anaingia into depression, anaanza kulia. Na Kanyambu si karibu tumpoteze hapa, aliingia depression, hata bank karibu imwandame, akaenda kudanganya bank ati ilikuwa ni fraud. Bank ikaanza kuinvestigate, vitu zikaingia kwa kona, ikabidi aseme tu ukweli, otherwise angekuwa sahi ana face a lot of problems na criminal charges ya kujaribu kudefraud bank because alikuwa anataka hizo pesa zirudishwe, akiclaim eti ajui mwenye alitumia kadi yake. Eh? Na hii ni Amerika bwana. Amerika wanakusokota mpaka ndani ya mkundu, wanapata ni wewe ulikuwa unatuma hizo malions, kama unajua si eti mtu alichukua kadi yako. Alafu anakuwa anataka ati aseme ilikuwa fraud, ana dispute hizo charges ndio bank imrudishie pesa. Chekesha. Bank iliingia kwa mkundu ya Kanyambu manze, Kanyambu ilibidi aingie mitini. Ilibidi aingie mitini, bank ilikuwa inampeleka kotini. Hey, my friend, it was not a joke. Unasikia? Ile time alidisappear hapa. Kanyambu si alimtumia Malions? Si alirudi akaambia Kanyambu ati I'm not your mother. Ile time alikuwa anangoja Kanyambu kwa MVP wake. Unakumbuka vile Kanyambu alikuwa anabebwa ni kama mtoto kwa prom. Anachenjishwa madiapers kila siku kwa live usiku. Kanyambu, Kanyambu, ah, ni wewe. Ah, oh my, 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 welcome, make her your baby, you are a baby, welcome. Kanyambu na, ah, Auntie, Auntie Aki, thank you so much, Auntie. I'm so glad to always be on your platform. I really, really like you, Auntie. You really, really treat me good, and you see, you like me, like my mother, Auntie. You're very supportive to me, and that's why I like hanging out on your platform. That's why I show up here, and I will always support you. Kanyambu. Eh? Saa hizo alikuwa pale hivyo anapendwa, anawekwa hapo hivyo karibu karibu, yani mpaka let me tell you the manipulative hapo karibu alikuwa amemweka karibu mpaka Kanyambu alikuwa amejua this is secure, this is a friendship. Eh? Kuacha game ifike. Game ikafika, akarushiwa hapo. Kanyambu ndiye alikuwa MVP. My friend, that same same day akiwa hapo ati anaongea juu ya watu wenye wamemgift, sijui alianza already kukosana. Watu wakaanza kucriticize much, wakiongea ongea wakiongea ongea, akarudi akasema, I'm not your fucking mother. I'm not your fucking mother. I'm nobody's mother on TikTok. Mnaniletea hapa ati story ya Kanyambu. Eh? Na si huyu Konkara, huyu naye ikawaje? Huyu Konkara ndio sisi ndio alipatianga ati Malions. Konkara bwanake ni mgonjwa, hafanyi kazi. Konkara is the sole breadwinner kwa nyumba. Konkara anafanya two jobs here in the US. Anatoka normal job yake, akishatoka halali anachukua Uber anaendesha, ndio wajisustain. Imagine hizo pesa zake zenye anafanya kazi hafanyi, anafanya kazi 24 hours, anarudi kurudishia ati Lion. Huyo si ndio ati alikosa kushow up kwa birthday yake? Si alikosa? Mpaka Rocha akakuja kumnyoanya hiyo story, akamwambia I didn't ask her to send me the lions. I don't ask nobody. You make a choice. You make a choice to send us gifts. I don't force nobody. Don't tell me shit about Conqueror. Tukarudi tukaambiwa vile Conqueror kuna roho chafu, ni mwanamke hata ukiingia kwa nyumba yake unaweza kosa kupata hata chakula ya kukula, atakunyima. Si ni huyo ati alikuwa amesema hivyo juu ya Conqueror, na ni mtu mwenye amechukua lion zake akakula. Eh? Sakina naye Sakina si alitusiwa ni malaya cheap mwenye hajasoma. Na Sakina si alituma lion kwa Ati. Huyu asiongelelee watu na gifting, anyamaze. Huyu Sakina si ndiye alikuwa malaya cheap mwenye hajasoma? Ama mkumbuki hiyo recording nikiweka ya Sakina? Thank you my love. Eh? Akisema Sakina ni unaona wale malaya cheap wa nini? Wa ushago wenye thank you, thank you so much. Hawajui hata nini? Eh? Ni nini? Hebu tuendelee na analyzation tena. Na Magda je? Guy, story ya Magda hata iko sad, tusiongelelee manze you guys. Tulisema tutafanya analysis ya hiyo recording za Magda na bwanake, lakini it is sad manze, lazima tutafanya but it is sad. Imagine mtu kama huyo mwenye ako na mashida kwa nyumba yake, bwana anamwambia hamtaki mbele ya watu na mbele ya watoto. Imagine a man that you live with, that has, you are the father of your kids, talking to strangers on TikTok, telling them that you are not together, that you are a mean woman, that you don't treat your children right. Yani mtu kama huyo unaweza chukua lion kwake? Yawa, those are the people Ati is priding herself in receiving lions from. Watu wenye wanafaa kufanya hiyo crisis management. Ati ametoka kufanya crisis management kwa Cooperative Bank ya Temu. Toka huko ukuje ufanyie the people around you crisis management, my friend. Watu wenye wako karibu na wewe are the ones that require crisis management. He, turudi kwa huyu mwingine mwenye walikuwa anavurutana na Angeline. Pale wa mama waliamua kutuonesha marriage certificates zao na mabwana zao na manyumba na sijui nini. Anaitwa Mwaheaven. Jamani. Hebu turudi tumwangalie alitoa nini? Alitoa nini ile? Lion ama? Na kuambia hiyo lion niko sure ilileta crisis kwa nyumba ya Mwabingu. Juu tangu hiyo siku mumeona lion nyingine? Mumeona? Hebu turudi kwa huyu mwingine mwenye ni kama ni chizi, anafaa kuangaliwa vizuri. Anaitwa nani? Huyu mwanaume anaitwa Okari. Mwenye akiamka asubuhi anaamua kusema we ni bibi yake na anataka kuamilia hapo. Okari akiamkanga asubuhi akikuona aone uko na matiti na aone uko na matako, anaweza amua anytime aseme we ni bibi yake. Na tena anaweza amini aseme alikutana na wewe. Hao ndo marafiki za Ati wenye ana hang out nao. Huyo hana hata address, ni kama Boscan. Hujui hata pale anaishi, haujui maisha yake ni mbele nyuma, hujui. Lakini watamgift, kwani ni kesho atachukua, atawamanipulate. Those are the bodies that she has. Anakuja kutupigia hapa nazo kifua. Women that are so disturbed, women that are going through a lot in their lives, you can just check them na uwaone. Huyu mwingine turudi huku chini, mwingine mwenye ni bestie bestie ati watu wenye wanamsaidia ni nani? Ebu huyu ati please, I am a club dancer, my friend. Tafuta club ukadance huko, toka hapa haraka. Go and look for a place to dance. Ati I have people around me that support me. No, you have women that are disturbed, that are around you. That is your support system. You pick on women that are struggling mentally with issues. Hao ndio support system yako. Mimi Diana, heri nikae hata na hand heart, lakini I do not want to receive a gift from a woman or a man that is going through anything. Never. Mwingine ndo ule alikuwa anataka Roso ampangie holiday ya familia yake mpaka na bwana. Wanaomba mpaka mortgage, lakini wakikuja hapa wanasema Diana ndio omba omba. Na hao wanaomba manini ma mortgage, wakiomba mpaka vile wanaweza wakapelekwa holiday na mabwana zao. Hao ndio wanakuja hapa wanawaonyesha vile wako na malions. Chekesha. Kama uko na lions na uko na pesa, you don't need to nini start competing na kubeg Rosa akupeleke holiday. Si una book tu holiday ya familia yako na unaenda.
Kwani ni kesho? Ama nyi ufanyanga aje? Mwenye unakuja hapa kuambia TD chai, si uende ufungue platform umuite huko. Hey, unamkumbusha kwani ajui Kenya anafanya? Msikuja hapa na kujikaza kwenu hapa TTD chai, utablokiwa. Unafikiria tujui Kenya mnafanya? We.
Ati wanasema ati di wanasema ati wananiambia ati peleka ujinga na huko.
Ati wanakukumbusha we.
Naweza sema hata niamkie kesho asubuhi.
Wala wanafikiria tujui kitu wanafanya.
But mjue niko na kila kitu. He? Ama nimuonjeshe asifikirie ati sina, niwaonjeshe di kidogo na nifunge.
Umekaa hapo kuwafanyia kazi. Onjesha, weka big screen kwanza hapo kwa hii tuendelee nayo, kwani ni kesho? Ala. Nitoe kwa big screen.
Ngoja. Na ni hivyo na simwagi tena, mtu aniharakisha.
Na utatuelezea ni nani unaweka ndio tujue. By the way, huu ni Hey!
Huyu ni sister yake T9.
Hata sijaona, wacha sijaona, ni mtu amenitumia kachai kengine kameingia hapa kamtu ketu kengine. Hebu endelea, weka, sijaona ionekani we TD. Koma.
Ngoja kiasi. Haya. Hivyo tu na akuja confirm kama huyu si sister yake, na alikuwa anatuma watu wengine akiwaambia ati he, angalia vile sister yake anakaa. Let me flip the camera kidogo, na mimi nawaonjesha tu. Mwambie akuja confirm, muone na watu mchukueni haraka haraka. A confirm ni nani? Aya, it's done. Walikuwa nataka chai ndio hiyo. Akuja confirm ni nani?
Eh? Ni TD sikukuwa. Pole, nilikuwa namwagiwa chai ya mwenzetu mwingine.
Haya, ndio hiyo. Ngoja kidogo.
Huo ni nani? TD. We, hii ni video ama ni?
Angalieni. Kuna mpaka video yake. Hii ni picha nimewawekea picha tu.
Ah, ah.
Kuna mpaka video.
Hey. TD, who is this?
Sister yake T9.
Mama, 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 mama. Unani, huyu ndiye alikuwa anatusi Grace?
Ehe, akisema ati Grace anakaa sijui yellow, ameze vitamin, sijui ameze ile dawa njugu za serikali. Sister yake je? Na bado kuna mingi. Nilishafika hadi kwa ground D. Cheza na mimi. Mimi napoteanga siku mbili mnafikirianga sijui ati nimeenda county.
Mwambie eh? We.
Atar. Hatari kwa usalama.
Ile yenye ninangoja ni ya ule wa by the lake, wale wa kuvua. Hey, mtu ajui yenye inakuja, wacha ninyamaze wale. Hey, hey. Aya, I have no words.
Kuna wale walikuwa sema ati chai sijui niko na paka recording yake sasa. Ni venye sijui ni nini mbaya leo, mbona ikuji kwa hii simu ndo niweke kwa nini? Niweke kama profile na kuambia we hii mwezi zinaanza niko na profile ya watu wengi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.